Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amevunja ukimya juu ya taarifa za kichwa cha treni iliyopata ajali hivi karibuni mkoani Kigoma, akisema hakihusiani na vilivyokutwa bandarini mwaka jana vikidaiwa kuwa mmiliki wake hajulikani. Akizungumza na Azam News leo jioni jijini Dar es Salaam, Waziri Profesa Mbarawa amesema licha ya kutoweka bayana kuiana kwa namba 901 katika kichwa cha treni, amesisitiza kwamba vichwa vya treni vilivyokutwa bandarini bado havijaondolewa hadi sasa na serikali iko mbioni kuvijaribu uwezo wake. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ikiwa ni siku mbili tu kupita baada ya kutokea kwa ajali ya treni maeneo ya Uvinza, tunakutana na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa na kuhoji ukweli wa taarifa za uhusiano wa kichwa cha treni iliyodondoka na vilivyopo bandarini.
Kichwa kilichoanguka ni kichwa ambacho ni tunasema ni series 90, mark 90, kichwa model 90, lakini kichwa hicho sio kichwa vile vichwa kati ya vile vichwa ambavyo vilioko kuwepo bandarini. Vichwa ambavyo viko bandarini mpaka sasa hivi viko bandarini. Hayo watu wanaopiga wakipiga maneno wanapenda kusema tu, lakini hawana ushahidi. Hatua inayofanyika baada ya hapo, tutavitoa bandarini, halafu tutaanza kufanya commissioning. Commissioning maana yake ni kuvijaribu vichwa, kuvitembeza kwa masaa fulani, kuviangalia ufanyaji kazi wake. Baada ya hapo ndio vitakwenda kufanya kazi rasmi.
Kuhusishwa kwa vichwa hivyo kunatokana na taarifa za awali zilizosambaa mtandaoni ya kwamba vichwa vilivyozuiwa bandarini havijulikani mwenye navyo.
Mwaka 2013-14 ukaanza utaratibu mwingine wa kutaka kuongeza vichwa hivyo kwa kampuni hiyo hiyo iliyo supply mwaka 2012, inaitwa Progress Rail, si ndio? Progress Rail. Wakati wa mchakato ule unaendelea, mchakato haukukamilika, ikaletwa bandarini. Yule mtu alikuwa anajulikana kwa sababu alishafanya hiyo kazi ya kusupply. Tukatayarisha timu ya wataalamu kufanya assessment ya vichwa vyote, ikaonekana vichwa vyote vipya, havina tatizo. Baada hapo tukaanza kukaa kwenye meza kuzungumza bei.
Mapema Waziri Mbarawa amezindua rasmi utumiaji wa sheria mpya ya reli Tanzania ambayo inaipa hadhi kampuni hozi ya rasilimali za reli RAHACO na kampuni ya reli Tanzania TRL kufanya kazi kwa pamoja na kuwa shirika la reli Tanzania TRC, ambapo amemtangaza Masanja Kadogosa kuwa mkurugenzi na Profesa John Kondoro kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, huku akiwataka kuunda kanuni ndani ya siku 14 ili kuruhusu sheria kuanza kutumika. Lakini pia Waziri Mbarawa amezindua ujenzi wa daraja la juu la reli ya kisasa kutoka stesheni hadi Ilala lenye urefu wa kilomita 2.84 na kuwataka kuhakikisha mradi huo unaisha kwa wakati. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.